Sina nyimbo hata moja ya ALIKIBA. Sina nyimbo hata moja ya ALIKIBA.
Eh bwana, acha mambo yako bwana.
Kabisa sina hata moja hivi ninavyokuambia, sina hata moja.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Na mimi niliowatendea mema wamenilipa mabaya, na Kanumba aliko lala anaona wanavyonifanya mimi. Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku ataiona machozi yangu.
Hivi wanaosema kwamba sasa hivi mziki wa Tanzania unatawaliwa na wasanii wawili Harmonize na Diamond, ni kweli?
Ya, ni kweli. Wewe ukiangalia wewe mwenyewe wasanii wanaozungumziwa ni wasanii gani? Ni Harmonize na Diamond. Ndio wasanii ambao ni icon ya Tanzania. Anaanza Diamond, anafuata Harmonize, Rayvanny, Zuchu na wengine.
Kwa hiyo ALIKIBA hayupo kabisa.
Ah, ameshapotea yule. Wewe umeona nani anashtuka na nyimbo yake? Katoa nyimbo mpya lakini watu wanashtuka na nyimbo ya Harmonize. Au uongo? Watu wanashtuka mpaka na nyimbo ya Lava Lava. Nyimbo ya Lava Lava imefanya vizuri kuliko hata nyimbo ya ALIKIBA.
Nakupenda.
Haijafanya vizuri.
Jamaa alikaa South kwa muda mrefu sana.
Alikaa South kwa bure tu.
Eh?
Kwa bure tu. Sana nyimbo haijafanya vizuri. Hata nyimbo ya bwana mdogo Lava Lava imefanya vizuri kuliko ya kwake. Yeah.
ALIKIBA alikuwa na mbwembwe nyingi, yupo kwenye ndege nini, suti nini, kapiga suti, bleach kichwani.
Ni mbwembwe zile, afu yule hataki kuendana na wakati. Hataki kuendana na soko linavyotaka. Soko linataka vitu kama hivi anavyofanya Harmonize. Soko linataka hivi vitu anavyofanya Diamond. Soko linataka hivi vitu anavyofanya Baba Levo. Umeelewa? Ndio soko linavyotaka vitu anavyofanya Mwijaku. Ndio soko linavyotaka. Yeye anajifanya kwamba anafuata protocol.
Watu wanasema sasa hivi ALIKIBA anaimba mziki wa zamani, ni kweli?
Na ni mziki wa zamani kwa sababu sio mziki ambao ni modern music. Modern music ni huwa Harmonize, modern music wa Lava Lava, modern music Diamond, modern music Zuchu. ALIKIBA haimbi modern music, anaimba mziki wa kizamani, na ndio maana inakuwa ngumu kwake kufanikiwa kama wenzake wanavyofanikiwa. Sisemi afanikiwi, lakini kile kiwango cha kufanikiwa sio sawa na wenzake. Yeah.
Lakini ALIKIBA mbona ngoma zake zinakubalika sana, ama tu watu
Ah, sinakubalika sio kwa kiasi hicho. Wewe nikuulize swali. Nyimbo ya hii Nakupenda ya ALIKIBA na nyimbo ya Wapo ya Harmonize, ipi imefanya vizuri?
Wapo?
Nyimbo ya Lava Lava ile bado sana, au nyimbo hii ya Baba Levo
Shusha.
Shusha, na hii nyimbo ya ndio kwamba Baba Levo ina muda mrefu, ya ALIKIBA ni mpya. Ipi inafanya vizuri zaidi?
Tuachie mashabiki watoe comment hapo chini.
Ni Shusha, jibu ni Shusha. Jibu ni Shusha. Kwa hilo linakupa jibu tosha. Kwa watu tu kama kina Baba Levo hivi wanakuja wanampiga gepu. Kina Baba Levo tu wao wanampiga gepu, wapiga kelele. So waimbaji wazuri sana.
Wanampiga gepu ALIKIBA.
Kwa sababu Baba Levo hawezi kuimba vizuri zaidi ya ALIKIBA. ALIKIBA mwanamuziki, lakini kinachomponza ndio hicho, hataki kwenda na wakati. Bora vijana wanampiga gepu, wakina Lava Lava, wakina Baba Levo, wakina Zuchu, watoto wadogo tu wanampiga gepu.
ALIKIBA.
Abadilike. Yeah.
Abadilike labda kwenye level ipi yani? Aje na upepo gani? Aje na nyimbo za skendo, za mapenzi, nimeacha, nimeachwa.
Aende na upepo unavyotaka, aende na vijana wanavyotembea. Sio na vijana wadogo wanavyotembea. Atembee humo humo na yeye.
Kuna jamaa alicomment baada ya hii ngoma ya Nakupenda ya ALIKIBA, alisema bwana ALIKIBA, kama video zako kama zinakuwa ni za kawaida sana, sio zile za kwamba jamaa akawekeza mpunga mrefu sana kwenye video, location, shooting nini. Ni kweli?
Nani? Ni kweli ni za kawaida. Ni za kawaida sana. Kawaida mno. Yaani video zake hazishtui kuangalia. Ukiangalia mara moja utamani kuiangalia mara ya pili tena. Nadhani hatafuti ma video director wazuri, na kama sio ma video director wazuri inawezekana bajeti yake anatoa bajeti ndogo. Yeah. Hizo ni sababu pia.
ALIKIBA.
Yeah, bajeti zake ndogo.
Eh bwana, msanii gani ambaye wako unasikiliza nyimbo zake zaidi?
Nina nyimbo zaidi ya 100 za Harmonize. ALIKIBA sina nyimbo hata moja.
Ati nini?
ALIKIBA sina nyimbo hata moja ya kwake. Sina nyimbo hata moja ya ALIKIBA.
Eh?
Sina nyimbo hata moja ya ALIKIBA, sina.
Eh bwana, unajua mashabiki wa wasanii hawa wanakusikia pale.
Sasa utalazimisha nafsi ya mtu. Ndio matakwa yangu mimi.
Kwa hiyo una nyimbo za Harmonize, ALIKIBA hata moja huna?
Sina nyimbo hata moja ya ALIKIBA, hata moja kwenye flash yangu.
Bwana.
Sina.
Mambo ni mazito huku mtaani.
Sio mimi tu, hata familia yangu, watoto wangu hawasikilizi nyimbo za ALIKIBA.
Mzee, bleach kichwani hiyo kweli nyimbo ya ALIKIBA una?
Sina nyimbo hata moja. Kwani bleach ndo nini? Hizi bleach inawezekana zimeenda kwa Harmonize.
Bwana, acha mambo yako bwana.
Kabisa sina hata moja hivi ninavyokuambia, sina hata moja.
Wapo hata kwetu wapo.
Wapo zimejaa kibao kwenye flash yangu. Naziweka mara tatu mara nne. Yeah.
Bwana mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Una nyimbo za Harmonize ngapi na nyimbo za ALIKIBA ngapi na nyimbo za Diamond Platnumz zipo ngapi? Kama huna nyimbo ya ALIKIBA hapo chini, sema I don't have any song.
Muziki wa sasa unataka vitu fulani vya kiujanja ujanja kama anavyofanya Baba Levo, Harmonize, Diamond, huyu Mario anazidiwa hata na kijana mdogo tu Mario.
Hivi kwa mfano ikitokea ALIKIBA na Harmonize wakitoa ngoma ya pamoja, ni nani ambaye anaweza kumfunika mwenzake? Tupe neno hapo kwa bwana mheshimiwa.
Hilo liko wazi, Harmonize atamficha ALIKIBA vibaya.
Atamfunika ALIKIBA.
Sasa yule mwanamuziki aliyomshirikisha kwenye nyimbo yake anakupenda ni mwanamuziki gani?
DJ yule.
Wewe umemuelewa alichokimba pale? Yule jamaa alichokimba umekielewa?
Si ndio hivyo, ngoma ishatoka.
Yaani ndugu yetu anafeli pakubwa sana. Hata watu wa kuwashirikisha.
Ile ngoma kwa haraka haraka, msanii gani ambaye angekaa kwenye hii ngoma ya Nakupenda ya ALIKIBA hii?
Yaani bora hata angemchukua bwana mdogo Mario, Gigy Money, wapo wasanii wazuri ambao wanaweza kawashirikisha hata official nai. Kidogo ingetini. Sasa huyu mwanamuziki gani alomweka huyu? Huyu mwanamuziki wewe, labda nikuulize wewe unamjua?
Tuachie mashabiki hapo chini.
Wewe nimekuuliza sasa.
Mimi simfahamu na ngoma tumeshaiona tayari iko kwenye platform zote.
Haumjui, si ndio? Sasa si bora hata angemshirikisha hata Afande Sele. Bora hata Afande Sele watu wangetaka kujua mle Afande Sele kwenye nyimbo ALIKIBA kaimba vitu gani.
Kwa hiyo hii ngoma ya Nakupenda.
Unaenda kumshirikisha huyu sijui DJ nani, mimi hata simjui. Hakuna mtu hata anayemjua hata mmoja. Hapo Kongo kuna wasanii, kuna wanamuziki kibao hapo. Werrason yupo, yule bwana muziki bwana mdogo aloimba na Diamond Innoss'B. Nenda kamshirikisha hata Innoss'B. Fally Ipupa Deka Play yupo. Nenda kamshirikisha Fally Ipupa, fanya naye ngoma.
Kwa hiyo ngoma ya Nakupenda ya ALIKIBA ingekaa Fally Ipupa, ingekuwa mzee Mulwa.
Kidogo kidogo angeshtua watu.
Kwa hiyo yule DJ hafahamiki kabisa huko Bongo.
Nani anayemjua? Wewe mwenyewe unashindwa kumjua, mimi simjui, wewe umjui. Labda tuwaulize mashabiki nani anayemjua yule. Utakuta katika watu 10 utakuta watu wawili watatu.
Hai bwana wewe. Kwa hiyo jamaa kama akakosea hivi kumweka yule DJ.
Yaani sana mtu unatembea na suruali huku nyuma imetoboka.
Kuna jamaa bwana ananiambia kwamba hiyo ngoma ya ALIKIBA ya Nakupenda ni bora hata angekaa Diamond Platnumz kidogo ingekuwa bora zaidi.
Sasa sio bora zaidi, ingekuwa bonge la ngoma. Ingekuwa gumzo mjini. Sio ingekuwa ingependeza, ingekuwa bonge la ngoma na gumzo mjini. Si unajua tena mwenye mziki wake ule.
Au sio?
Yule ndo mwenye mziki wake.
Hivi kwa nini Diamond kateka mziki Tanzania? Yaani Diamond. Wakati hii nafasi ilikuwa ya ALIKIBA hii.
Anajua kwenda na wakati, anajua mashabiki wake wanataka nini, ana target miziki yake, lakini anajua ni mziki gani kwa wakati gani. Vitu ambavyo vinamsaidia. Anajua kutembea na mitandao, anajua kuitumia mitandao ya kijamii vizuri. Basi tu.
Sawa sawa bwana, shukrani sana. Au labda nataka kumwaga King Kiba.
Sawa.
Hebu imba ile nyimbo ya ALIKIBA Nakupenda yeye.
Oya, mimi sina nyimbo yake hata moja kwenye flash yangu.
Ya ALIKIBA.
Sina hata moja. Sasa ni mwimbi wa kazi gani?
Imba ile nyimbo mpya ya Nakupenda bwana.
Hamna.
Muimbie hata Zuchu.
Hata sijaikariri.
Muimbie hata Tausi bwana.
Nilisikiza nikiwa niko baa tu basi.
Hivi Tausi kwa mara mwisho uliona naye lini?
Tausi. Tausi naona naye mara kwa mara.
Bwana. Tausi bila shaka sasa hivi yule mtoto ana mwaka sasa hivi vipi, kuna harakati yoyote ya kupata mtoto siku za karibu?
Yeye au mimi?
Wewe sasa, yani wewe ndio unamkae na Tausi
Baba, hilo swala kamuulize Tausi, yeye ndo anaireceive mimba.
Mpange baji, mpange mikakati. Ila mnapendana?
Yeye ndo anayepokea mimba.
Mnapendana kweli kweli.
Lazima tupendane. Lazima tupendane. Sasa sisi wote ni wasanii tunafanya kazi pamoja. Tutaacha vipi kupendana?
Hivi Tausi akikosa mpunga waga na kuogopa kukuomba ama inakuwaje?
Hawezi kuacha kuniomba. Mimi sio mimi yeye tu. Hata mimi nikipata shida namwambia. Bana.
Sasa mbona muishi pamoja na Tausi?
Sasa tuishi pamoja wakati kila mtu ana maisha yake. Kila mtu ana mji wake. Yeye ana mji wake na mimi na mji wangu. Kwa hiyo hatuwezi kuishi pamoja. Ni vizuri kila mtu akakaa huko tu.
Hii bleach alikushauri Tausi ama ni wewe mwenyewe uliamua?
Tausi.
Alikushauri. Hiyo Tausi ana mawazo mazuri eh? Mpaka mzee umezaa naye?
Tausi ana mawazo mazuri ndio.
Au sio?
Wewe unaonaje? Wewe unaona ana mawazo mazuri?
Mzee umewekeza mahala pazuri.
Kuwekeza kivipi?
Umewekeza mara pazuri, kuzaa na Tausi mzee sio mchezo. Umeangalia sehemu yenye mtonyo au sio?
Kwa hiyo Tausi ana mtonyo kuliko mimi, ndio unavyojidanganya. Mimi na mtonyo kuliko Tausi.
Bwana. Ah, piga yale mambo yetu yale.
Eyo is your boy Pimbi right here, the president CEO wa Pimbi Empire. Gwanta Gwazindo Amanda Magaveli. Kwa video zinazo trend, lakini kwa habari moto moto za wasanii, habari za michezo, habari za burudani, dunia nzima, za Bongo, Uganda, East Africa. PTV Tanzania. Usiende sehemu yoyote. Make sure una subscribe, una like, lakini pia share video zao. Usisahau kila video wanaodondosha, dondosha na wewe comment yako, utakuwa umetisha sana. Le Presida Pimbi Empire. Kama we ni shabiki yangu wa damu na unanipenda, basi subscribe PTV. Asante sana. Ciao. Sina nyimbo hata moja ya Alikiba. Sina nyimbo hata moja ya Alikiba.
Bwana, acha mambo yako.
Kabisa. Sina hata moja hivi ninavyokuambia, sina hata moja.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Na mimi niliowatendea mema wamenilipa mabaya, na Kanumba aliko lala anaona wanavyonifanya mimi. Henzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku ataiona machozi yangu.